Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Elimu ni moja kati ya mambo muhimu ambayo kwa ujumla wake hufanya mabadiliko katika jamii, hasa mabadiliko chanya pale ambapo itafuatwa na kutumika vizuri. Katika ripoti maalum ya Mwananchi Digital tumeibua tabia isiyo rafiki kwa wanafunzi katika muktadha wa kitaaluma jijini Dar es Salaam. Najua utakuwa umewahi kuona wanafunzi wakiwa wamerundikana katika vituo vya daladala huku wakiziacha baadhi ya gari hizo za abiria bila kupanda hata kama zina nafasi. Je, unajua siri iliyojificha nyuma ya vitendo hivyo? Mwananchi Digital imefanya uchunguzi wa kina na kubaini chanzo cha tabia hiyo. Uchunguzi uliofanyika kwa takribani mwezi mzima umegundua kuwa idadi kubwa ya wanafunzi jijini hapa, hasa wasichana, wanajihusisha na michezo ya upatu mashuleni huku wakitumia fedha zao za kujikimu kama nauli katika eneo hilo. Aidha, Mwananchi Digital imejiridhisha pasi na shaka kuwa upatu kwa wanafunzi hao ni chanzo cha wao kukosa nauli na kusubiria lifti za magari binafsi na kwa wakati mwingine kudiriki kupanda hadi malori ya mchanga na magari madogo maarufu kama kirikuu. Michezo hii kwa kawaida huwa na mtu ambaye ni msimamizi, mpokeaji na mtunzaji wa fedha hizo maarufu kama kijumbe. Na hapa mwanafunzi Shamim kutoka shule ya sekondari Mchikichini anaeleza uhalisia wa michezo hiyo.
Mimi kijumbe nachezesha mchezo, kuna mchezo wa 300 baada ya wiki anatoka mtu, kuna mchezo wa 500 kila siku mtu anatoka. Kwa hiyo mimi naendesha mchezo hiyo miwili. Kuna A, B, C. Kwa hiyo kuna mtu ambaye labda B anamjua mwenzake hivi. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia majina hayo. Sisi darasa yetu tupo kama 100 na kitu hivi. Kuna mwingine anacheza majina mawili, mwingine matatu. Labda mimi kuna rafiki yake simjui, kwa hiyo anaingia majina matatu kwa ajili ya rafiki yake. Lakini nakuwa namjua yeye. Nimekompea, yani kwa mfano wewe unamjua mtu fulani. Mimi si nipo A, wengine wapo B, C, D. Kwa hiyo mimi na wengine marafiki zako sio marafiki zangu. Kwa hiyo wewe utaingia kwa niaba ya majina ya hao watu wengine. Wengine wanalipa kila siku, wengine hivyo ndo mpaka wazungushani. Mimi natunza hela zangu tu na kama kimkebe fulani hivi ambacho ndo naweka, na iko muda wote namkuta begi langu naliweka mbele, kwa sababu kila mtu kila siku anatoka mtu. Kwa hiyo mimi itanibidi nikae shule hadi saa 12 na mtu alopokea. Kwa hiyo watu wanasubiriaga mpaka saa 12 na wakabidhi hela zao, ndio hivyo. Kuna siku mama alikuwa na shida, kwa hiyo ikabidi nimwambie mimi nina 48,000, nikamwazima 40,000. Na wengine tunajua form 2 kashakuwa mkubwa, kwa hiyo wengine kwa wazazi, wengine kwa hao mabosi wengine wa darasani, wachumba. Mimi toka nikiwa mdogo mamangu manake alikuwa na kijumba, kwa hiyo mimi nikawa nimejifunza kupitia mamangu. Kwa hiyo nilipofika tu sekondari na mimi nikakaa nikaanza kuchezesha mchezo.
Hali kwa upande wa wanafunzi wa kiume ni ile ile, japo inaonekana kuwa hatarishi zaidi kwa wanafunzi wa kike. Na hapa Karim Hussein ambaye ni mwanafunzi katika moja ya shule za sekondari jijini hapa, naye anaeleza jinsi ambavyo michezo hiyo inafanyika katika shule anayoisoma.
Unasoma shule gani Karim nani?
Karim Hussein.
Unasoma shule gani?
Ilala.
Ilala. Unachezesha kucheza mchezo wote wa kupeana hela hivi?
Hapana.
Usha kusikia shule nyingine wanacheza?
Nasikia, kusikia nasikia, hasa hasa wanawake hawa. Nasikia 500 500 wanacheza mchezo wa shilingi ngapi?
Alafu kwa wiki anatoka nani? Anatoka mtu.
Kila wiki anatoka mtu au siku tatu.
Inakuwa kama shilingi ngapi?
200, 300 hadi 500.
Yaani kwa jumla sasa mfano 500 500, 200 anatoka mtu shilingi ngapi akipata hela ya jumla?
Sasa ndo kama hivyo, kama kwa wiki 500 500. 500 kwa wiki, 300 300 kwa wiki hivyo hivyo.
Kwa hiyo wanakuwa labda wa darasa moja ama darasa tofauti tofauti.
Kama darasa tuseme form 2. Wanacheza form 2 wote wanawake. Wanakuwa wote wanajumuisha.
Na inakuja kuwasumbua kwenye nini? Wanakuwa wanatumia hela wanapata wapi? Yaani swali kubwa ni hela wanapata wapi zile hela ambazo wanacheza?
Hela kama wanapewa na wazazi wao.
Ya nini?
Kama za kula,
Yaani mzazi anampa hela ya kucheza vikoba?
Hapana. Wazazi wanakuwa hawajui, ila hela wanakuwa kama wamepewa hela ya kutumia, wenyewe watumii, kwa hiyo ndio wanacheza kule kwenye ule mchezo. Ndio.
Tabia hii haiwaathiri wao tu, bali hata madereva na makondakta wa daladala ambao hufanya kazi ya kuwasafirisha wanafunzi hawa mara kwa mara. Na hapa Ibrahimu Omari, kondakta wa gari za Buza Makumbusho, anafunguka na kuweka wazi namna ambavyo wanakabiliana na changamoto hizo.
Kwa jina anaitwa Ibrahim Omari, ni mkazi wa Tandika, Temeke.
Unafanya shughuli gani hapa?
Shughuli yangu ni daladala, ni konda wa magari ya Buza, Makumbusho. Wanafunzi wa sekondari ni bwana, ni wana nauli sometime moja wanazo, sometime moja hawana, wanafanya tu ili mradi waende bure sometime, au sometime wenyewe ndo kama wanavyosema sijui ana michezo shuleni. Lakini watoto wadogo wale sisi tunawabebaga kama nauli hawana, lakini wanafunzi hao wakubwa hawa sisi yani sometime kutokana wenyewe yani kwanza wenyewe kwanza yani wanazoea yani kukaa mastendi. Yani hata kama gari ikija wanapiga stori wenyewe, si unaonaga pale sometime moja wanajaa vitoni kibao.
Kwa upande wa wazazi wanaonekana kushangazwa na mambo haya, huku wengi wakidai hakuna changamoto waliogundua kwenye suala hilo kwa ujumla, na kuweka wazi kuwa wao kama wazazi wanatimiza majukumu yao ipasavyo na kuwapa watoto kiasi cha fedha kidogo ili waweze kujikimu siku nzima na kisha warudi nyumbani inapofika jioni.
Kula moja lazima umpe hela nini? Hela chai na hela kula mchana. Sasa yeye anacheza ule mchezo, chai atakula wapi? Chakula cha mchana atapata wapi? Ndio kule anacheza mchezo kama 500 500 kama 200 200 wenyewe anacheza. Na muda mwingi pale kuna watoto kwa kutoka huko unafikiri unakuta amekaa pale ndo kakaa. Baba lift bwana, ni leo tumekuchokeni tukupakieni, tunaondoka.
So haikileti picha nzuri na sio tabia nzuri.
Wakisema wanataka kujikimu labda.
Sasa kujikimu kivipi? Kwa sababu unapewa hela ya matumizi. Inamaanisha kwa matumizi yako. Sasa unataka kujikimu kwa mambo gani wakati tegemezi kwa wazazi wako?
Kwa ujumla, mzazi wa mwanafunzi kwa asilimia kubwa huwa ni mwalimu. Na hapa Mwalimu Juliet ambaye ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mchikichini jijini Dar es Salaam anaeleza kwa upana zaidi ambavyo wanapambana kurekebisha tabia hii kwa wanafunzi ili wawe kwenye njia sahihi.
Walirudishwa nyumbani one week ambao waliitwa na wazazi wao. Yaani sasa tumrudishi mtoto nyumbani bila kumjulisha kwanza mzazi. Kwa sababu unaweza ukamrudisha akawa nyumbani anaondoka kila siku anakuja shule, mzazi si ajui. Kwa kama ni kesi ya kumrudisha mtoto nyumbani, ni lazima mzazi ajue kwamba tumekuita mtoto wako huyu anakosa hili na hili, ondoka naye. Akatumikia adhabu yake, na siku ya kurudi anamrudisha tena kwamba huyu nimekaa naye wiki moja, nimekaa nimeongea naye, nimefanya hivi na hivi na hivi, nimemrudisha. Mzazi anaandika maelezo, mtoto anaandika maelezo. Kule watoto wanatajana kwamba mimi nilikuwa na fulani na fulani na fulani, kwa unakuta unapata chuku ya watoto labda 6, 10. Kijumbe ndo akipiga hela ndo ugomvi. Ilifikia si mtu anatakiwa apewe hela, hela hakuna, hajanipa hela yangu, si nani hajatoa, kwa hiyo ugomvi.
Kwenye shule ya sekondari Kwembe hali kama hii ilishawahi kujitokeza, na hapa mkuu wa shule hiyo anaelezea namna ambavyo wanakabiliana na tabia hiyo na nyingine za utovu wa nidhamu.
Kingine kama shule tunatoa adhabu kali sana kwa wale wanaothibitika kufanya hiyo udanganyifu. Kukaa kwanza, kukaa tu nje ya shule. Nyingine adhabu nyingine ni tunaitoa ikiwemo kwenda kuwaita wazazi wao na kuwaambia kwamba huyu aidha amekamatwa nje ya maeneo ya shule, kwa hiyo tunamsimamisha mwezi mzima au suspension yote itakayoonekana na kamati ya nidhamu kwamba inawafaa.
Kwa ujumla, hatua zote za awali huchukuliwa na watu wa kawaida wakiwemo wazazi na walezi kama walimu na polisi jamii. Lakini hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chekechea uliopo katika kata ya Mikwambe wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam anafafanua kwa kina namna ambavyo wanakabiliana na matatizo ya wanafunzi hao na namna wanavyoyatatua.
Sababu waliokuwa pale kwa kweli mimi hata mimi na usafiri wangu, na wakati mwingine nafika pale Chekechea wanaomba lift na wapakia na nawauliza maswali, hivi nyinyi mnaomba lift kwa ajili gani?
Hampei pesa na wazazi wenu? Hapana, tunapewa ila zinakuwa hazitoshi. Hazitoshi vipi wakati mzazi ashafikia hatua anasema namgea mwanangu nauli ya kwenda na kurudi. Leo hii unasema haitoshi, unafanya kitu gani kingine? Baba, matumizi mengi baba. Hela hazitoshi ndio maana naomba lift. Ile lift itakuleteni athari. Bajeteni hizo nauli zenu ili mradi mfike kwa wakati nyumbani. Au mnakuwa na vitu vingine anasema sisi nauli tu hazitoshi. Ndio changamoto zao.
Unaweza ukawa unajiuliza ni upi msimamo wa serikali kwenye suala hili, lakini Mwananchi Digital ilimtafuta kamishna wa elimu kutoka Wizara ya Elimu Tanzania, na hapa alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na jambo hili.
Kwa sababu elimu inahitaji tabia ya mwelekeo fulani ili upate kufanikiwa.
Ndio.
Na ukiliangalia hilo kama ulivyolieleza, kama ndivyo lilivyo, lina mwelekeo hatarishi kwa ufanisi wa masomo.
Ndio.
Kwa hiyo nitafurahi tu nipatie hizo shule nizijue, nifuatilie, nione linaanzishwaje, linaendeshwaje, ili tuweze kulifanyia kazi watoto wetu wa focus kwenye taaluma.
Ndio.
Kama ulivyosema kwamba ni hatarishi.
Makala hii imeandaliwa na George Hela Hela na kusomwa kwako nami Amar Masimba.